Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza katika ukumbusho wangu kuwapa pole sana wafiwa, wale wadamu wa familia, ili tukio kwao ni zito zaidi, japokuwa lakini wao na nafasi ya kipekee.
Ya kipekee na huenda litachukua muda mrefu zaidi kufikia kulisahau. Siku zote ulichokuwa nacho mtu hukioni thamani yake, uwepo wake na nafasi yake, lakini ngoja kiondoke, itokee lahdha ndogo inayokuhusu utakumbuka. Sote hapa tunawakumbuka wapendwa wetu ambao washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo poleni sana wafiwa.
Mungu awape subira. Anasema nasakh min ayatin au nusiha na'ti
Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, kinachoondoka huleta kheri zaidi, Mungu atawapa badala.
kinachoondoka huleta hiyo Mwenyezi.
Na
Na
muhakikishe.
muhakikishe mnarudisha kwamba huu ni mpango wa Mungu. Hilo ni jambo kubwa sana. Kinachotokea ulimwenguni wewe kirudishe kwa Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Kizuri, kichungu, kitamu, hadha qada'u min Allah. Usiseme wa Allah wa Ta'ala. Mwenye anasema asioridhia mipango yangu na asioipenda kadari yangu, basi atoke hapa duniani na akamtafute Mola asiyokuwa mimi. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, na ukisema hivyo tu basi Mwenyezi Mungu anakulipa pale pale. Hizi sababu wala asema man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahidu. Wakati wanazungumzia kifo anasema madamu kifo kifo, asiyekufa kwa upanga basi atakufa hata kwa kupigwa kofi. Asiyekufa kwa kupigwa kofi basi atakufa kwa kukonyezwa. Kuna watu wengine anakonyezwa anakufa pale pale. Mikonyezo iko tofauti tofauti. Kwa hiyo tusiangalie hizi sababu. Anasema taaddadat asbabu wal mautu, sababu za kifo ziko nyingi, lakini kifo kitabaki ni kimoja, ni kile kile. Ndio hata siku moja huwezi kwenda kwenye ajali au hospitali au popote kwenye tukio la kifo waliokufa watu zaidi ya mmoja ukafa sana, lakini huyu kidogo ana afadhali, aliotoka roho katoka tu. Kwa hiyo tumwachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio amepanga lini Hawa aje na lini aondoke, vipi azaliwe, vipi. Huo ni mpango wa Allah. Kama wanadamu tukubali, lakini kumbusho la ni kadhia nzima ya kifo cha dada yetu, ndugu yetu huyu. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Haji, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiongea naye sana, wakichati naye sana mie, lakini sio kila kitu unasema. Moja neno tuliongea wakati anaumwa, niko hapa kwa ndugu yangu Zito hapa, sisi watu hiki, lakini angalau siku moja binafsi. Kwa hiyo akaniambia hali yake namna ilivyo, nikajaribu eti mie kumpa mawaidha, nikakuta yeye ananipa mawaidha zaidi mimi kuliko. Sababu mimi nilikuwa nikimwambia subiri, na nakumbuka nilimwambia kabisa, hawa soma katika Qur'ani sura namba 84 aya ya 6, Mungu anaeleza hali yako. Jamani, Qur'ani inaeleza kila kitu. Simuona bwana kavaa kanzu nyeusi na kapelo nyeusi, ipo aya yake. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Qur'ani haikuwa kitu. Sasa nimejaribu kumeleza eneo lililomo katika Qur'ani linahusiana na hali yake. Nikamwambia rudi katika sura namba 84 aya namba 6. Akaisoma, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqi. Si ndio hiyo? Kwamba Mungu anaongea na binadamu wote kwamba wewe mwanadamu, Tangu umezaliwa, maadamu ni binadamu, zo tabu, misukosuko, maisha yako ni hayo mpaka siku utakayokutana na Mola. Kwa hiyo kila mmoja ana tatizo lake. Kuna tunayoweza kuyataja, lakini kuna mengine tuna hapa aliosalimika na kijimtihani hata mmoja. Kwa hiyo nimemsomea aya ile, akanambia shehe wangu wala usiwe na wasiwasi. Mimi haya matatizo lakini haini. Anasema naumwa, tatizo hili halivuki shingo. Najua naumwa tumbo, lakini haliathiri imani yangu iliyokuwa katika Mungu. Basi nikatosheka, na kwangu mimi akawa mawaidha makubwa pamoja na ushehe wangu. Makumbe ukiumwa mguu yaache maradhi mguu, usiyapandishe kichwani, yatakusemesha semesha ovyo. Zetu kavuka kwa hilo. Na kavuka kwa vile hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ile Abu Sa'id al-Khudri, Mtume anasema yusibu al-muslimu nasabin wala wasabin wala hammin wala ghammin hatta shauka yushaku illa kaffara Allahu khataya. Anasema mwanadamu hapati matatizo yoyote akasubiri, si ugonjwa, si tabu, si madeni, si kutukanwa, misukosuko, yani kila aina ya tabu itakayokufikia ukisubiri tu. Akataja hata mwiba unaomchoma mguuni au wa samaki ule ukakupata, ukasema inna lillahi, basi Mungu anasema kwa kitendo hicho Mungu anakusamehe.
Mungu anakusamehe na anafuta. Katumia neno kafarallahu khatayao, Mungu hufuta makosa. Mwenzetu aliumwa akakiri, na tuna hakika kwa maneno ya huyu mtume ambaye la ya amefutiwa makosa yake yote. Tuondokeni na hilo. Tunapopatwa na matatizo, tunapoumwa muda mrefu, muda mfupi, turudishe kwamba haya maradhi mwenyewe ni Allah na apate kutusamehe. Nimependa niseme haya, lakini nimalize moja kabla sijamkaribisha shekhe. Ndugu zangu, wakati tuliokuwa nao umefika sasa wa kukubali, tukitaka tusitaki, kwamba Mungu yupo, na tusitosheke na kujua hilo tu kwamba Mungu yupo. Sasa tuna haki ya kuishi atakavyo Mungu. Nirudie kidogo neno hili. Wakati tuliokuwa nao, kwa dalili nyingi zinazoonyesha maki mwanadamu ni mazingatio, la akla katadibir. Mtume anasema akili ni kuzingatia tu. Akili sio kujua sana hesabu, sijui kufaulu ukaitwa profesa, unaweza kuona hayo yote, lakini ikiwa huna mazingatio ya huo profesa wako, we bado mbumbumbu. Kwani wangapi tunaona madaktari tena wa moyo lakini wanakunywa gongo? Huyu mbumbumbu. Moja katika vitu vinavyoathiri moyo wake ni nini? Ni njimbo, gongo, masigara makali makali, mawiski, shehaji. Lakini ikawa bado unalijua hilo na unakunywa na udaktari wako, sisi hatuangalii nafasi ya karatasi lako kwamba huyu bwana adili vipi maisha kuhusiana na PhD uliokuwa nayo. Tunaona wewe chizi tu unasoma. Dalili hizi nayo ni nini? Chukua ndogo tu, kutokewa na mambo ambayo hujayapanga. Wengi leo tulikuwa tuna ratiba ambazo tumezipanga na tumeziandika katika zetu kwamba Jumamosi binafsi Tanga jamani, hapa Tanga, labda Tanga ya Mvumi Street, sio Tanga, lakini na Tanga leo ni tosheka na hilo kwamba kuna many many environments zinakutokea wewe, hazipo katika mipango yako. Chukua kwamba kuna mtu ananipangia mimi, ananipeleka atakavyo yeye. Huyu nani huyu? Si mwingine isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu aliyotuumba. Kwa hiyo yakitokea matukio kama haya yatufanye, yani tuyafanye ni sababu haraka sana kuturudisha kwa Mungu, kwa ibada yake mtu, kwa dini yake, lakini hakikisha muabudu huyu, kwa sababu anaonyesha atatuchukua sasa hivi Mimi binafsi kwa mujibu wa kitabu changu cha Qur'ani, aya zote zilizomo katika Qur'ani zinazotaja kifo hakuna hata moja isipokuwa zimekuja wanachuoni wanajua mughayyaru sigha, turaduna thumma turaduna thumma, yani hakuna aya mtakufa isipokuwa mtarudishwa. Maanake unataka usitake utarudi. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu thumma, si aya mnajua mashehe, wasomesheni watu, waambie mauti mnaokimbia kwa kukimbilia mahospitali sijui wapi, mauti yatawakuta, thumma turaduna, kisha mtarudishwa. Gharan, unataka usipotake, siku ikifika haji siku yako, Walidi al-Hadi siku yako. Mmoja katika wanachuoni anasema alamul maniyati lilbariyati yarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama yura almar'u mukhbiran hata yura khabara min al-akhbari. Mwana falsafa huyu mmoja anasema, sasa tangazo la kifo jamani limetangazwa zamani. Tangu siku ile mtu anatoka katika tumbo la mamake anaambiwa, wewe usiwasikilize wanaofurahi kwa kuzaliwa, umezaliwa ili ufe. Yani hili neno anaambiwa kila mtu akitoka katika tumbo la mamake. Ndio maana hakuna mtoto mchanga anayetoka katika tumbo la mamake anacheka isipokuwa analia. Waliomzunguka wanafurahi, wanachekelea, baba kapata simba kama kampata mtoto wa kiume, au kama kapata mtoto wa kike anasema nimepata malkia, huyu anasema nimepata shemeji, mwingine nimepata sijui mdogo wangu. Wanafurahi, lakini kile kijitoto kinalia. Sasa unajua analia nini? Pale kuna hatif, kuna kitu kinaitwa hatif, sauti inakwenda katika sikio lake. Anamwambia wasikubabaishe hapo, wewe umezaliwa ili ufe. Kwa hiyo ndio kilio kile, ndio inaitwa alamul mania, tangazo la kifo. Tushatangaziwa sote, ma hadhihi dunia bidari karar. Hii dunia sio nyumba ya kukaa milele. Unakuja, ukishafika wakati wako pia unarudi, unaondoka. Akasema bainama yura almar'u mukhbiran, inawezekana ukamwona mtu siku moja anatoa habari kama hivi mimi leo on the spot hapa natoa habari, anasema uongo tu, hata yura habara min akhbari, kesho yeye ndo news. Yani hapa mimi natoa naeleza sijui hivi, lakini inawezekana kesho na sijui hicho kitu, inawezekana kesho mimi ndio habari ya mjini. Unamjua Walidi? Ah, simjui. Walidi yule mtoto wa Magomeni? Ah, simjui. Aliwahi kuwa imamu wa msikiti wa Kichangani? Simjui. Juzi juzi hapa umemdondokea ushehe wa mkoa yule yule. Ah, yule simjui. Wewe bwana alikuwepo pale katika msiba wa Hawa, yule kavaa koti. Ah, yule, inna lillahi. Hiyo ipo. Wewe umekaa hapo unazika leo, kesho inawezekana wewe. Ndo akasema Ahmadu Shauqi, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu, kila aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake kipenzi, hata kama ataishi miaka 1000, lakini one day atabebwa kupelekwa Kisutu au hapa Old Trafford yetu ya watoto wa Magomeni aka Mwenye Mkuu au sijui wapi huko, lakini one day lazima utabebwa. Na akasema fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmud, ikiwa umepata bahati ukabeba jeneza kama hivi utakavyobeba jeneza la dada yetu Hawa hapa ukalipeleka makaburini huko Kisutu, anakwambia jua baada ya yeye wewe. Sasa kujua ndo nini? Ukishajua jitayarishe na hiyo safari, kama alivyosema kakaangu Sheikh Al-Hadi, sema vizuri sana, tukajitayarishe. Hapo ndo tunapofeli sisi. Kifo tunakijua, lakini matayarisho, prepare ya kifo hatuna, na tunajua kifo ndo ujinga wenyewe huu. Twendeni tukajitayarishe na kifo. Tunajitayarisha na kuoa, tunajitayarisha kulima, tunajitayarisha kusoma, tunajitayarisha kitu vingi, lakini hatuna matayarisho ya kifo. Na ndugu zangu, kutayarisha matayarisho ya kifo sio kununua sanda kama wanavyoona watu, ananunua sanda yake, sasa jamani, kifo changu sanda yangu hii. Wengi wanaenda Maka huko wanakuja na maji ya Zamzam, nioshewe na maji yake. Sio matayarisho ya kifo. Matayarisho ya kifo ni vitu viwili: mahusiano yako baina ya wewe na Mola yawe mazuri, na mahusiano yako wewe baina ya waja waliokuzunguka, jirani zako, ndugu zako, yawe mazuri. Hapo ndo piga nukta na kaa chini, namkaribisha shekhe hapo. Katengeneze mahusiano yako baina ya wewe na alokuumba, alokuleta ulimwenguni. Mungu ana mahusiano, kisha kwambia nataka hiki na hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki sitaki. Kaishi naye vizuri katika mahusiano hayo.
Lakini pili, kaweke mahusiano mazuri baina ya wewe na waliokuzunguka, mkeo, mtoto wako, familia, majirani. Usidharau majirani, usidharau watu unaofanya nao kazi, usidharau. Mama mmoja alifariki kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa anaswali yule mama, anauza vitumbua, lakini ukifika wakati wa sadaka anatoa. Akamwambia innaha finnar, sijidanganye uko motoni hivi sasa. Kwa nini? Anasema innaha kanat tuudhi jiranaha bilisaniha. Yule alikuwa na jambo baya, alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo wake. Ulimi wake ulikuwa ni mchamu, mdomo kama mdomo, masaa yote kusema watu, umeona ule mtandio umekaa upande, umeona ile kanzu yule, mbona wale, yani yeye kutwa hivyo anawaudhi watu. Huyu mahusiano yake na Mungu yalikuwa mazuri, lakini mahusiano yake yeye na wenziwe, twendeni tukatengeneze mahusiano yote mazuri kwa Allah, tuishi naye anavyotaka na sisi wenyewe tuishi tunavyotaka. Wama alaina al-balagh. Sheikh Ali, mimi nilikuwa nakutengezea njia. Unajua kabla haijakuja meli kubwa inapita dau kwanza.